Mwanzo mpya wa kutekelezwa kwa sheria maarufu za Michuki mnamo siku ya Jumatatu wiki hii bila shaka ulilenga na kuangazia pakubwa magari ya usafiri wa umma kote nchini. Lakini msako huo sasa unaonekana kuota mizizi na kuenea kuwafikia wamiliki wa magari ya kibinafsi. Operesheni ya magari ya usafiri wa umma inaposhika kasi, pia yale ya kibinafsi hayajasazwa. Je, kuna tofauti gani kati ya magari ya kibinafsi na yale ya usafiri wa umma? Hapa ni Kasarani katika barabara kuu ya Thika. Maafisa wa trafiki wanaendelea na ukaguzi, na mbali na kuyakagua magari haya ya usafiri wa umma, baadhi ya magari ya kibinafsi pia yanajipata pabaya na waendeshaji kwa wakati fulani kutiwa mbaroni na kupelekwa kwenye vituo vya polisi. Maafisa hawa wanasisitiza magari haya ya kibinafsi pia yamekosa kuzingatia baadhi ya sheria za trafiki, huku Wakenya tofauti wakimwaga lawama zao mtandaoni wakisema wananyanyaswa kinyume na sheria. Kulingana na sheria ya trafiki nchini, ni magari ya usafiri wa umma yanayotakiwa kuwa na vifaa vya kuzima moto, vifaa vya uokoaji, kisanduku cha huduma za kwanza, kamba ya kuvuta gari. Hata hivyo, sheria hiyo inaruhusu magari ya kibinafsi kukosa vigezo hivyo isipokuwa ile ya vifaa vya uokoaji ambavyo lazima viwepo. Baadhi ya Wakenya wanasema maafisa wa trafiki wamekuwa wakiwangaisha kuhusiana na vigezo hivyo vyote pasi na kuzingatia sheria hizo. Na sasa huduma ya polisi nchini kupitia mtandao wa Twitter imevunja kimya chake na kusema hamna polisi anayestahili kuwatia mbaroni wamiliki wa magari ya kibinafsi kwa kuzingatia vigezo hivyo. Kamanda wa polisi nchini Samuel Kimaru anasema, nikimnukuu, ni vibaya kwa afisa yeyote wa polisi kutaka gari la kibinafsi kuwasilisha vifaa vya kuzima moto, kisanduku cha huduma za kwanza au hata kamba ya kuvuta gari. Ni magari ya usafiri wa umma yanayotakiwa kumiliki vifaa hivyo. Anamalizia kwa kusema, ikiwa wewe umefanyiwa hivyo, piga simu kwa nambari 020260381 4 na kuripoti afisa huyo. Hatua hiyo sasa ikiwa afueni kwa Wakenya wanaomiliki magari ya kibinafsi na ambao walionyesha hofu ya kuhangaishwa au hata kuitishwa hongo na baadhi ya maafisa wenye kiu ya mlungula. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.